Jumamosi hii kule Dodoma kulikuwa kuna tamasha kubwa kabisa la Serengeti Festival, tamasha ambalo limeandaliwa na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, na kwa kweli wamejitahidi sana kutoa hii platform ambayo naweza kusema wanahitaji pongezi kubwa sana, kwa sababu unafahamu shows hapa Tanzania, kwa mfano matamasha kama haya yalikuwa ni machache sana ya kuhesabika. So kwa ujio huu wa Serengeti Festival ni kama tamasha lingine kubwa ambalo limeongezeka kuwapa platform wasanii hawa ambao kwa kweli kuna wengine ambao walikuwa hawapati hata shows, ilikuwa ni ngumu sana kuwaona pengine wakipewa hizo nafasi kwenye majukwaa ya matamasha mbalimbali. Sasa hata ukiangalia lineup ama list ya wasanii ambao waliwekwa kwenye tamasha hili, wengi wao ni wale wa zamani ambao kiukweli walisahaulika sana. So ni kitu kingine kizuri sana ambapo niseme niwapongeze tena wizara kama waandaaji kwa kuweza kuangalia kwamba umuhimu wa wasanii hawa wa zamani nao ni mkubwa sana katika industry ya matasnia, au sio? So jana by the way wamepata hiyo nafasi pia, mbali na kwamba tamasha lilishaanza Dar es Salaam, limeenda Bagamoyo na lilikuwa Dodoma pia, of course naamini litaendelea kwenye mikoa mingine. Na lineup kwa maana ya list ya wasanii ilikuwa ndefu sana, wasanii karibia 70. Nilikuwa napita kwenye peji ya wizara, naona wameandika kwamba idadi ya wasanii walionao ambao watapewa nafasi ya kutumbuiza kwenye tamasha hili ni zaidi ya 70. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kiukweli naweza kusema sasa ni muda wa wasanii wenyewe kutumia hiyo nafasi, na kama watashindwa basi watakuwa na ni namna nyingine ama namna ambayo pengine wameshindwa kuitumia vizuri fursa hii, au vipi? Sasa Roma Mkatoliki unafahamu yuko Marekani na amekuwa akifuatilia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huku Tanzania. Yeye jana baada ya, kwa maana ya Jumamosi hii, baada ya tamasha hili kuwa limefanyika, maybe alikuwa analifuatilia live kwa sababu kuna baadhi ya vyombo vingi sana ambavyo vilikuwa vinaweka updates ya kile ambacho kinaendelea, shows na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye amesikitika kuona kwamba wasanii wa zamani wanapewa platform kubwa kama hii alafu hawafanyi vizuri, kwa maana ya kutumbuiza. Kuna wengine anasema wanasahau ngoma zao na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli sishangai kwa msanii kusahau nyimbo, ila ni uzembe ambao pengine wanaufanya kwa kuto kufanya rehearsal ama mazoezi kabla ya siku ya show yenyewe. Hebu msikilize Roma hiki ambacho anakiongea.
Nimepata time, yani wewe unaweza usiwe na time, mimi nimepata time, nimeangalia mwanzo mwisho. So nilichogundua ni kwamba okay, niko live sasa hivi, kwa hiyo tutaangalia maneno tunayoongea, lakini point yangu nilikuwa naangalia Serengeti Festival. Nimepata time, yani uzuri nimepata time, wewe unaweza usiwe na time, mimi nimepata time, nimeangalia mwanzo mwisho. So nilichogundua ni kwamba okay, niko live sasa hivi, kwa hiyo tutaangalia maneno tunayoongea, lakini point yangu ni kwamba legendaries wengi, yani brothers wengi, wakongwe wengi wanalilia nafasi kwamba wananyimwa nafasi, wananyimwa platform, lakini miongoni mwa platform walizopewa ni platform za kupewa jukwaa la kuperform. Lakini kwangu mimi asilimia kubwa amenidisappoint na yani nataka kesho niandike andiko kwamba niseme kabisa kwamba kuna watu wamenidisappoint kwamba wamepewa nafasi lakini hawajalitendea haki.
Alright, so I can request, I can request
Yani
imetokea request.
wewe hujaangalia, lakini no. Pamoja na kutuangalia, mimi I really trust on you. Wewe una experience kwamba wengi kwanza karibia wote wamesahau nyimbo zao zote za zamani. Yaani si mashabiki tunazikumbuka kuliko wao. Wamesahau hilo la kwanza, lakini no. Lakini la pili, hawaimbi kwa biti, wanaimba kwa playback. Sasa unasahauje playback? Hilo la pili. Alafu kitu kingine, mimi ni shabiki, lakini mimi ni shabiki wao, lakini mimi naweza kuimba nyimbo zao zote bila kusahau mstari. Inakuwaje wao wanashindwa kukumbuka?
Sasa watu wa practice mwanangu, game ngoja.
Sawa. Show ni Jumamosi, lakini walisafiri Jumatano, wana siku 4 before show, wanashindwaje kufanya rehearsal?
Aisee, ni aibu sana.
Yaani mimi kuna andiko nataka niliandike au nijirekodi hata video clip niseme.
Umekuwa nyambali nyangwine.
No, mimi yani nataka niseme afu nimalizie kwamba kama mkinichukia haya, lakini mimi niko so disappointed, yani sijapenda.
Una.
So haya ni maneno ya Roma Mkatoliki, alikuwa live kupitia akaunti yake ya Instagram na akawa anasema amesikitishwa na kile ambacho wasanii wakongwe ambao wamekuwa wakililia kupewa hizo nafasi leo hii wanapata nafasi kubwa kabisa kuperform kwenye jukwaa zito la Serengeti Festival, lakini wanashindwa Kile ambacho pengine mashabiki walikitarajia, kwa maana ya wengine anasema wanasahau nyimbo zao na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli swala la kusahau nyimbo kwangu mimi nimeshuhudia kuna baadhi ya wasanii, Nandy pia ilishamtokea mwanzoni mwanzoni sana, show zake za mwanzo ilikuwa ni Arusha sijui, alisahau mistari ya baadhi ya ngoma yake. Nafikiri Nandy kama sio Maua Sama, ilitokea kwenye show ya Fiesta. Kwa hiyo hii inapelekewa sometimes na wasanii kuto kufanya mazoezi ama rehearsal mapema, kujiandaa, kujikumbusha nyimbo zao na vitu vingine kama hivyo. Mbali na kwamba walisafiri mapema, yani tamasha hili ama waandaaji wamewapa treatment nzuri sana, wamesafirishwa mapema. Niliona kabla ya show wakawa na jogging, wamecheza mechi, yani kulikuwa kuna hayo maandalizi kabla ya show yenyewe kufanyika. Lakini ndio hivyo, Roma anasema kuna baadhi ya wasanii ambao wamesahau mistari ama wamesahau ngoma zao.
Nafikiri kwa asilimia fulani walichukulia poa, labda hawakujua itakuwaje matokeo yake, kwa sababu kama walivyomsikia Roma hapa anasema walikuwa na siku 4 za kufanya rehearsal. Kama wangeweza labda kukaa na kufanya mazoezi kabla ya show ili kujiandaa, kwa sababu unajua ni wasanii wa zamani, wana nyimbo kali ambazo pengine mashabiki zao wanazipenda na wangependa kuona wakiperform kwa asilimia kubwa, kwa kiwango kile ambacho pengine kila mtu anategemea akione. Na kingine ni kwamba serikali imeandaa ili tamasha. Lengo ni kukuza pia sanaa, kuwapa nafasi wale wa zamani ambao pengine right now wamesahaulika. Kwa hiyo pia unapopata nafasi kama hii lazima utumie vizuri, umeona, utumie vizuri, uonyeshe kabisa ulikuwa umepania na uonyeshe wewe ni mkongwe, umeona, kwa sababu leo kuna msanii labda wa zamani anaweza akasema madogo wa siku hizi hawaimbi vizuri kama zamani, hawaandiki tungo tata, hawaandiki jumbe, sisi hapa zamani tulifanya hivi, tulifanya hivi. Kwa hiyo kama wewe ni mkongwe, ni msanii mkubwa, ni kaka, ni dada ambao pengine wadogo wanakutazama, kwenye nafasi kama hiyo ukipewa, fanya kweli ili wale ambao pengine wapo wamekukuta waige kupitia wewe. Of course unasema ni kweli, msanii unaweza ukasahau mashairi kwa sababu ni nyimbo za zamani, lakini tayari kulikuwa na maandalizi ya siku 3 mpaka 4 ambazo wangeweza kukaa chini, unaandaa, naimba, nitaimba ngoma 1, 2, 3, nitaimba nyimbo hizi, lakini pia nitaimba kwa staili gani. Lazima u make sure kwamba mashairi unakumbuka, uipange show yako unaifanya vipi, usichukulie poa. Kwa hiyo kiukweli inakuwa sometimes inaumiza. Mimi binafsi pia nishakushuhudia baadhi ya wasanii wamesahau mashairi yao ya zamani. Mtu anaimba anasahau mstari. Wewe shabiki ambao unasikiliza inakuwa inakukera sana, kwa nini amesahau? Unatamani pengine ile sehemu angeimba uimbe naye. Kwa hiyo kiukweli kama Roma alivyoongea hapo, ameongea kama shabiki. Umeona, yeye Roma anasema mimi nyimbo zenu nazijua, naimba mstari baada ya mstari, na kuwaje wewe unasahau? Kwa hiyo kiukweli mimi nafikiri kupitia show hii ambayo wamefanya Dodoma itakuwa ni funzo labda kwa show zijazo, wanaweza fanya vizuri na kufanya mambo kuwa sawa. Kwa mfano juzi kwenye ile tumewasha pale Taifa, niliona kwa mfano mtu kama Feruz alikuwa akiimba nyimbo zake vizuri kabisa, yani kwa vibe, mashabiki walikuwa pale wamefurika, wana enjoy kuona msanii anaimba vizuri nyimbo zake na hajasahau. Kwa hiyo kiukweli inakuwa inaumiza kwa shabiki kuona msanii wake amesahau mashairi, unaona. Kwa hiyo nafikiri wasanii wetu hawa, kaka zetu wa zamani, wasichukulie poa. Ukipewa nafasi ya kuimba fanya kweli, ili kweli waone wewe ni kaka kwenye game, sio tu nafanya masiara masiara.
Nafikiri ndio maana waandaaji kwa maana ya wizara waliandaa kabisa mazingira ya wao kufanya hayo mazoezi, kwa sababu kama umeenda kule siku kadhaa kabla ya show yenyewe, maana yake nini? Haujaenda tu kurelax, kwa maana ya kwamba wamekupa muda mzuri sana wa kujiandaa, kupanga show yako utaifanyaje na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndio hivyo, maybe wanazidiwa sana na good time kaka zetu na dada zetu, that's why inapelekea kuona kwamba wana sahau ama hawachukulii vitu kama hivi katika uzito mkubwa. Lakini kiukweli tuwapongeze tena wizara kwa kuja na kitu kama hiki. Hii ni issue kubwa sana, ni jambo kubwa sana ambalo natamani kuliona likifanyika mwaka huu na mwakani pia. Kwa kweli mimi nilikuwa naumia kuona wasanii wengine wengi sana ambao kuna wengine wanakutana nao mtaani, maisha yao tunajua wenyewe sio mazuri sana, kwa sababu hawapati, walikuwa hawazingatiwi kupewa hizo nafasi. Lakini ukiangalia nimezungumza hata mwanzo, list ya wasanii wote ambao wamewekwa kwenye Serengeti Festival, wameangalia kuna wasasa na wazamani wote wamekumbukwa. Yaani kuna msanii mwingine ambaye pengine ulikuwa utegemea utakuja kumuona akitumbuiza kwa sababu pengine watu wameshamsahau, lakini kwenye tamasha hili amekuwepo pia, au vipi? So tuendelee kuwapongeza sana wizara kwa kuja na kitu kama hiki kikubwa, na tunatamani kuona tamasha hili likiendelea kufanikiwa zaidi na zaidi. Lakini pia wasanii wasianze mambo haya ya kuanza kujisahau sana. Wakaze kidogo, wakaze, kwa sababu hii ni platform kubwa sana. Mwisho wa siku mnawavunja moyo hata waandaaji wenyewe kuona kwamba tunaandaa vitu alafu vinakuwa watu hawachukulii serious au vipi? Anyway, niambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.